So we are live kama kawa kama dawa. This is Owiso TV ya Dek Tatu Gimarach. And like we promised, we have our second live guest. So finally, we've been able to fix the issues that we had, the network issues. So without wasting any more time, I would want our guest to quickly introduce himself. Coaches, the floor is yours. Tafadhali tuambie we ni nani before now we get into the nitty-gritty ya interview ya leo.
Yeah.
So kindly feel free to introduce yourself.
Alright. Mi kwa majina naitwa Daniel Samson Omanyo Indeche. Na mimi ni kocha wa mpira na bado mimi ni mzazi na bado mimi ni babu na bado na coach soka. Yeah.
Sawa sawa, thank you so much for that introduction. Na kwa sababu one of the biggest reasons niliamua we thought it's good kukuwa na wewe kwa hii interview yetu leo, it's because of the great works that you've been doing. Mi nimekuwa nikiona ukiwa una coach and I'm like, "Ai, kulingana na venye naona coach, yani kuna a certain commitment umekuwa nayo." But now before we even get into mambo ya wewe na ucoach, kitu interesting yenye nilifind out as nikijaribu kuprepare myself for this interview, nilirealize that you were born in 1970. You remember me joking with you about that. How was it growing up in the 70s? Coaches?
Na nimesoma soma Nakusikia, nakusikia, nakusikia.
Coaches, unanisikia? Yes?
Ndio nakwambia mimi mwenyewe nimezaliwa yeah.
Nasema
Yes.
Endelea, endelea, nakusikia.
Okay, ndio nasemaje, mimi mwenyewe nimezaliwa 1970 na nimezaliwa Pumwani na nimegrowia different places. Nikizaliwa mtaani kwetu ilikuwa ni Eastleigh. Kutoka babangu alikuwa anafanya kazi na Unga Limited, so alikuwa amepata nyumba pale Eastleigh Section 3, hizo area za Biafra. Nimegrowia Nairobi kidogo, nimegrowia Nakuru, nimegrowia Ushago na bado part of life pia bado nimegrowia Kiambu, area inaitwa Ndumberi. Na kusema ukweli, maisha ya siku hizo na maisha ya siku hizi kuna tofauti kubwa sana, maanake pia siku hizo unaona vitu zile watoto wanapata siku hizi, siku zetu hatukuwa tunapata. Ilikuwa alafu discipline ilikuwa ni ya hali ya juu sana kuliko saa hizi, maanake kitambo ungekuwa unaweza ingia kwa matatu kama wewe ni kijana mdogo, lazima tu utasimama hata kama viti ziko empty zote, lakini siku hizi kidogo maadili yamerudi chini, yamerudi chini. Yeah.
Okay, so tuseme nikiangalia, because sijawahi pata opportunity ya kuweza ku exchange ama kusikia like ku grow up in the 70s, like uli grow up during the Kenyatta era. Mimi nilikuja nikapataga mzee Kenyatta was already gone. So ni memories gani uko nazo kuhusu that particular time you growing up in the 70s? Ni nini, what was so good ama what was so interesting about the 70s yenye ukifikiria uko like, by the way, I need to go back to the 70s?
Mi naweza sema those days watu walikuwa na love, yani watu walikuwa wanapendana. Utapata kama sisi watoto unaweza enda kwa nyumba ya kina rafiki yenyu mkakula, mkaenda kwenyu mkakula, but siku hizi ni rare sana vitu kama hizo kufanyika. Ile mostly, lakini love ile hakunaga kama kitambo siku hizi. Siku hizi watu wako tu after mambo zingine tofauti ya yeah.
I think ukisema hivyo, though mimi I'm not from the 70s, but okay, from the 80s, but I experienced the kind of thing that you're talking about, that mtoto alikuwa wa community, mtoto alikuwa wa society, yenye coaches Dansam akienda akose mahali fulani atadisipliniwa huko na bado aletwe kwao na akuwe disciplined.
Community.
Siku hizi ukijaribu kushika mtoto wa jirani unapelekwa mpaka kotini.
I will sue you. Siku hizi ndio wanasema, man.
Eh. Alafu okay, that was one of the good things yenye una talk about love, that back in the 70s, like, our families were very close. Haungejua ati sijui ni family nini. We used to be you used to be one big family, and I think we also experienced vitu kama hizo in the 80s. But now tuseme fast forward, what has changed if you look back at the 70s na saizi? Pia sisi tuseme saizi kuna the good things that are here right now ama zenye watu wana grow nazo sahii zenye hazikukuwa back in the 70s.
Mimi nikisema kabisa ukweli, zile vitu mzuri za siku hizo, yani in fact maisha ilikuwa ni rahisi. Maisha ilikuwa rahisi kwa sababu gani? Vile nakuambia ni kwa sababu kulikuwa na ile love. Sijui kama unaniget. Unaona kama siku hizi alafu tena vitu zilikuwa bado ziko cheap kulingana na maisha ya siku hizo. Kama kwa mfano, in 1978 nilikuwa standard 2 na nilikuwa nasoma 1978, nilikuwa standard 2.
1988. Oh, yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Unapata maisha siku hizo ilikuwa cheap. Alafu sasa tukiwa nasoma huko Kiambu Ndumberi, tulikuwa tunaishi bado Nairobi. So unapata unapewa kobole. Hiyo kobole ndio fare, ndio lunch, yani ndio transport ya kwenda na kurudi, na ndio bado pia lunch utakula na ubaki na kachange. Nakumbuka tukitumia mangochi, siku hizi mangochi na kutupwa. Mangochi ilikuwa ukiwa mangochi moja unaweza kula zile mandazi zile wamama uza uza hapo nje ya shule ukiwa na peni moja, peni moja ni 10 ndio shilingi 1. So ukiwa na
So ukiwa na kobole ilikuwa ni form tosha. Coaches. Halo. Coaches.
Shilingi 1 uko na maisha ilikuwa ni poa.
Coaches. Network yako ni kama inakata, sikupati hii pande yangu. Halo, halo, coaches. I think Dansam is experiencing network issues once again.
Halo.
Nakupata Saigon. Coaches. Halo coaches.
Halo, unanipata?
Sahi nakusikia.
Okay. Oh, ndio nilikuwa nasema maisha hizo siku ilikuwa ni maisha mazuri.
Kulikuwa na ile love, kulikuwa na ile discipline, na pia maisha ilikuwa ni cheap sana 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 sana. Yeah.
Okay, na tuseme because number one reason nilikuwa nataka tuseme ku interview ilikuwa ni story ya you as a coach, as a volunteer coach. But ningetaka kuweza kujua journey yako ya ucoaches ilianza wapi, and have you ever played football before you decided maybe to sasa kuingia kazi ya coaching?
Kusema ukweli, football imekuwa ni kwa damu, manake kwetu kila mtu ni football. Nimecheza football na kuna vitu mingi zilituma nianze hiyo mambo ya coaching, especially ama youth, kulingana vile nilikuwa naona wanaenda astray. Mi mwenyewe nilianza kucheza mpira kidogo nikiwa nikisoma Kiambu, nikiwa hiyo standard 2, that is 1978. Nilikuwa kwa school team na nilikuwa nacheza, so nimecheza na nimechezea timu mingi, seko pia high school tumesoma kwa sababu bado ya hiyo tu mpira bado. So football imekuwa ni iko kwa blood, yani football iko kwa blood.
So ukisema imekuwa kwa blood, it means like, for example, I'm assuming you have brothers and sisters, wote walikuwa wanachezaga ball.
Yeah, my father, my grandfather, karibu my great grandfather played football. Hata in fact kuna mabrothers wote wanacheza football. Yeah, mabrothers wote wanacheza.
Like unasema your father and your great grandfather.
Yeah, true that, true, yeah.
Wa? So hiyo hata iko kwa damu, hiyo iko kwa, ndasema aje, iko kwa genes. Kwa sababu like if your grandfather alikuwa anacheza ball, father akacheza ball, wewe ukakuja ukacheza ball, umeingia ucoaches, then it means hapa ndio ni kama mahali Jajare aliwatengenezea, hii ndio njia yenyu.
Iko kwa Ukweli kabisa. Kama sasa unaona kama kwetu hakunaga girl child, tuko maboys, tulikuwa maboys wa sita, mmoja alidedi. So there was a time hata kuna kuwaga na tona hizo, kuna kuwaga na matournament hizi za mtaani hizi kama seven aside hapa Umoja.
Yeah, pole sana.
There was a time tulikuwa na team family, nini, family team, team Indeche, na tulifika fainali, na hiyo fainali kushindwa, tulishindwa kwa sababu one of us alipataga ajali akikuja hiyo pale akitoka, anaishi Mihango, so akitoka Mihango, there was a time alikuwa amepanda namba 17, mtu akaingia na petroli pale Umoja tu, kidogo ikalipuka, wakachomeka, so morali yetu ikarudi down, hatukuweza kuendelea na hiyo tournament.
So seven aside mlikuwa the Indeches.
The Indeches, yeah. The only family with a team in Yes.
Ah, umenifurahisha na hiyo story. That is so deep. Na based on that, I'm sure one of your kids amebeba hiyo safari, amechukua nini. So seme as in your career as a footballer, what was your highest moment? Hiyo wakati maybe ukiwa ni primary ama ukiwa secondary, ukiwa footballer, what was your highest moment if you can remember?
Nikiwa seko nilikuwa niko juu, nikiwa seko nilikuwa juu, nilikuwa nasoma St. Peter's Mumias, na bado nikisoma huko pia bado nilikuwa nachezea bado timu ya Super League. Those days ilikuwa inaitwa Super League, but nowadays ni Premier League. Walikuwa wanakuja shuleni wanatuchukua, tunaenda tunawachezea pan paper, wanaturudisha bado shule. So hiyo time pia nilikuwa niko juu time hiyo.
So ulikuwa wewe ni student unasoma na bado unalipwa, mchezaji wa kulipwa.
Yeah, true that, true.
Hiyo si ni That is great. Haya, sasa tuseme nataka turudi sasa kwa your career as a coach, because mimi hiyo ndio hata ilifanya nikakujua. Like ilifika wapi ukaamua like, okay, sasa nimemaliza maybe my career as a footballer, wacha niingie kwa kazi ya ucoach, na ni nini yani ilikutuma huko?
Mi mwenyewe nikianza maisha, ile maisha ya kwanza nilianzia maisha Dandora. Okay, na hiyo time nikiishi Dandora nilikuwa nachezea Kimbo Football Club. Walikuwa nationwide na coach wetu alikuwa ni Coach Matano. In fact yeye ndiye alinitafutaga maanake nilikuwa hata nishawa
Robert Matano huyu mwenye sasa yuko Tusker FC.
Exactly. In fact he is my mentor. Huyo ndio mtu huwa anatambua mbaya sana kwa ball. So alikuja kule mtaani, unajua pia mambo ya mtaani ni mingi. Nilikuwa nimepata kainjury kidogo nikasare ball. So nilikaa kitu like one year sare ball, but alipopata team, hiyo team alikuwa anataka hiyo team ipande Premier League. Ikabidi aanze kutafuta watu wa shughuli, watu wa shughuli, watu wa shughuli, akanifikia kunifikia akanisign Kimbo. So that is 96, 97, 97 tukiwa Kimbo. There was a tournament ya marehemu MP Mwenje, David Mwenje alikuwa
Mwenje Buda.
yeah, Mwenje Buda alikuwa ametengeneza tournament Mwenje hapa Embakasi tu Embakasi yote mzima. So ile area nilikuwa napoa Dandora Phase 2, kuna mavijana pia wana train train nao kutoka mazoezi zangu pia na washikashika hivi, nikasema lazima tukuwe na timu kwa hiyo tournament. So tulitengeneza timu hapo Dandora, vijana wachache, na nikachukua pia marafiki zangu kutoka kule Kimbo, tukakuja tukacombine na mavijana tukacheza hiyo tournament tukafika fainali. Kufika fainali tulifungwa na timu ya Njiru 1-0, wakabeba cup si na 50,000 na sisi tukabeba second position na 20,000. So tukarudi tukakaa mtaani after hiyo tournament, nikaambia vijana sasa huku mtaani kwetu phase 2 hakuna team na hii ni 20,000 tumepata. So kitu ile tunaweza wa advice nayo ni tushikane pamoja. Kitu ya kwanza tununue uniform. Tukishanunua uniform turegister team icheze ligi. So tulikuwa tumekaa tu kwangu kwa balcony tunapiga piga story kawa, hey, hiyo team jina itaitwaje, nani atakuwa coach, eh? Ya, nikasema of course coach mimi nitakuwa mimi, kwa sababu kwa hiyo group mimi ndo nilikuwa na experience ya ball, eh? So tukajadiliana tukaform team 1990, sasa 97 ishaisha December after tournament 1998 tukaform team tukaita Dandora Galatasaray. Hapo ndo sasa maisha yangu ya coach.
Dandora Galatasaray.
Yes, hapo ndio sasa ndio tulianza mambo ya coaching, ilikuja ikanishika na ikanishika kabisa. Maanake kuanzia hapo sikurudi kucheza ball tena, ilikuwa ni kucoach, kucoach, kucoach mpaka hata sasa hata mambo ya Kimbo pia nikatoka huko, nikawa nimeconcentrate na vijana mtaani, na hao mavijana mtaani yenyewe ni wengi tumesaidia, ni wengi tumesaidia, wengi wamekufa ndio, lakini wengi pia wamesaidika na mawaidha yangu na mawaidha pia ya marafiki zangu kutoka mbali. Yeah.
Okay. So coaches, nikiongea na yeye backstage kidogo ulisema like unafanya whatever you do unaifanya voluntarily, like una volunteer kukuwa coach. Kwa nini uvolunteer?
Yes. Unaona, tukikuja sasa kwa hivi karibuni, hii timu yetu inaitwa 10 Daily. Those days wakiwa walikuwa wamejiform, ilikuwa ni timu imetengenezwa na my sons, eh? My second born son Kigan and my last born son Buju. So walikuwa na timu yao ya mtaa ya kucheza matona, walikuwa wanajiita Kuklux, yeah? Walikuwa wanajiita Kuklux. So nikauza siku moja, nyinyi mnajiita Kuklux, mnajua maana ya Kuklux? Mnajiita Kuklux. Unajua maana ya Kuklux, eh? Juu alikuwa ananipersuade, walikuwa wananipersuade ko baba, we ni coach, kuja ucoach team yetu. Naambia sasa ndacoachaje timu inaitwa Kuklux? By that time nilikuwa coach wa Muhuru Muchiri High School. Yeah, nilikuwa coach wa Muchiri High School, but sasa hiyo story ya watoi wangu ilinitouch, ilibidi mpaka ni resign huko shuleni ndio nikuje, ndio sasa tuanzishe hii team 10 Daily, ndio mpaka imesimama mpaka saizi, that is 2008 mpaka saizi. Yeah.
So reason because kwa ukiangalia kama umefollow up Facebook, one of our fans, Kevin Kibe to be specific, I think you know him.
Ameniambia nikuulize kwa nini uliamua kuacha kucoach Mwiri Mushiri?
Sasa nafikiri reason ndio hiyo nimekuambia, kwa sababu nilikuwa nataka ku
Halo? Halo? Unanisikia, coaches? Halo? Coaches, kupati? Halo? Coaches? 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 Yes. Yes.
Halo, unanipata?
E, nakupata sasa.
Nakatakata bana, lakini ndivyo hivyo, tutaendelea.
Ah, ni sawa, tutadeal nayo tu hivi, haina stress.
So So hiyo time nilikuwa na coach Murumushi vile nimekueleza, na unajua tunakuwaga na mabase mtaani, tunakuwaga na mabase mtaani. So kuna jamaa wangu fulani anaitwa Rama.
Halo, unakatika tena. Halo, halo. Halo coaches.
Yeah.
E, nakupata.
So Rama kijana wake alikutana na mavijana watatu wakamshikia kisu. So Rama Kijana wake aliwadescribe au mavijana.
Unakatika tena.
So kudescribe hao mavijana, Rama alikuja base akaniambia, "Coach, kuna mavijana nimeonyeshwa hapa wameibia mtoto wangu simu na wanachezaga na vijana wako ball." So alikuwa na picha yao akanionyesha, ilibidi tuwatafute.
Twende tuwalete base, tuwapige, kwa sababu hiyo tabia kama hiyo hatutaki, tuwapige, simu ipatikane, broker ule alikuwa amenunua arudishe, unaona. So kuanzia hapo nikawaongelesha, nikamwambia, please, mambo ya wizi hakuna kitu itakusaidia nayo, na uko na talent in daily kabisa. Vijana ni wa transform, vijana wengi wamekufa, nikiona vijana wako talented, vijana wako na talent wanakufa kwa sababu ya wizi, unaona. So mi nikakuwa hapo, nikasema hata kama sitapata kitu, but nitakuwa nasaidia community, nitakuwa nasaidia society kwa vijana. Na katika hiyo pia kuna mavijana wamebahatika, kuna wale wamepata scholarship ya colleges because of football, kutokana kwa timu yetu. So unaona tunabadilisha mtaa, tunabadilisha mtaa, tunabadilisha mtaa, na wajua pesa si muhimu kuliko kubadilisha mtaa.
Yeah. I think hata hiyo kazi yenye unasema kubadilisha mtaa is greater, and as much as inaweza kuwa hailipi kwa sasa ama hailipi maybe in terms of money, malipo yenye inakuja nayo ni malipo hauwezi eka in terms of dough.
True that, true.
And then I think wewe as a coach, as a father, as an uncle, as a brother, kuna certain satisfaction yenye you get when you see hao watu wakisucceed.
Correct kabisa. Kwa sababu kitu pia inanitia motisha sana. Kuna kijana mmoja kule Dandora, mzazi wake alikuwa hataki acheze mpira kabisa, mama yake alikuwa hataki acheze mpira, but mi nilikuwa nakazana na yeye kwa sababu alikuwa talented. Na huyo kijana dakika ya mwisho alikuja akapata akaenda Sweden kwa sababu ya ball. Mpaka saa hizi yako Sweden. Yeye hutusupport timu yetu sana kwa sababu ya yale mazuri alipata kutoka kwangu, ana support, analete boots, anafanya vitu, na hizo ndio vitu mimi nafurahia kufanya nini, kuona bora kijana ameendelea, mambo inakuwa iko
Halo. Coaches. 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 I think this one you'll have to do it physical. I think we are having network issues, so we are not being really consistent as we should be. So we apologize for those inconveniences. But I think we'll have to organize for a physical interview, not an online one, with the Dansam coaches, just when you were about to get into the deep The deep issues that we want to discuss in today's live interview. Then again, we've been having these network issues, so I'll try and arrange for a physical meeting with him so that we can see off this live interview, that we can see to the end. Right now we are having network issues. We are breaking, breaking, and that is not good for you, our viewers. So we apologize for that. But we hope we'll be able to bring him back on board. Even if not online, we'll make sure that we do it physically, because like we said, he has a wealth of experience. He's well experienced, over 50 years and over 40 years in matters football. So we really wanted to know his view concerning football. And like you said, like you've heard before we had the technical hiccups, you've heard him talking about using football as a social tool, or as a tool to bring change, as a tool to fight the crime. Because for how long are we going to use to lose the youth to crime? For how long will we allow that to go on? At least for him, he's trying to bring change using football so that we keep the youth busy and we also give them opportunities not only to play football locally, but even if it means them going to play football abroad. So it is not really my interview, it was his stage. Like I said, we've had those network issues. That is what has really been a challenge for us today. But we'll make sure that we have him on Owiso TV again so that we can discuss these issues conclusively. So for now, thank you very much for those who've watched. For those who will watch later, we thank you, tunawapenda. Make sure that you subscribe, you like, you comment, you share, so that our videos can impact as many people as possible. With every like, with every comment, with every sharing, you enable us to reach as many people as possible, because the biggest purpose or the main purpose of Owiso TV is to bring change to our society, to bring change to the youth, to make our society a better place than we found it, to make our society a better place for our children and for our children's children. You understand? So till we meet again, this is Owiso TV. Adek tatu gi marach, nawapenda tena sana. End stream.